Ballot papers ambazo hazikuwa za hapa tumezipata ziko hapa, za Kilifi tuseme kwa ufupi.
Mkanganyiko wa karatasi za kupiga kura ulisababisha kuahirishwa kwa uchaguzi wa gavana katika maeneo bunge yote 6 ya kaunti ya Mombasa.
We are very ready for the election. We have all the materials in place, the ballot papers, we have the poll officials in place.
Jumatatu tarehe 29, wapiga kura takriban 600,000 wanatarajiwa kushiriki uchaguzi huo ili kuchagua gavana atakayemrithi gavana anaondoka Ali Hassan Joho.
Na hii tarehe 29, Mungu akitujalia, Jumatatu, tuko tayari kumchagua kiongozi ambaye atakuwa analeta maendeleo katika mji huu wa Mombasa.
Atatoa ajira kwa vijana, ambaye atashughulika Mombasa iwe safi, mambo ya security pia pale aweze kuiangalia, na wachuuzi pia wafanye kazi zao bila kutatiziwa.
Ni uchaguzi ambao unatarajiwa kuwa na ushindani mkali, huku msimamizi mkuu wa IEBC kaunti ya Mombasa Swalha Yusuf akifafanua mabadiliko ya baadhi ya makarani na vituo vya kujumuisha matokeo, hasa vile vilivyokuwa katika shule maeneo bunge ya Jomvu na Mvita.
Ofisa wenye walifanya kazi katika vile vituo venye walifanya tumeweza kuwabadilisha ili kuweza kuwa hawatakuwa na uzoefu wa pale mahali ama na wale watu wenye wako katika hayo maeneo.
Shughuli ya kusafirisha vifaa vya uchaguzi itaanza kesho.
We had Mikindani Primary, which was changed to Mikindani Social Hall due to the Ministry of Education instructions that all tallying centers should be moved out of the schools. We also had the tallying center from Mvita constituency, which was moved to National Museum.
Viongozi wa pande zote tofauti za kisiasa wakiwemo wa chama cha ODM na UDA wamewasili Mombasa kufuatilia uchaguzi huo. Idadi ya wanaogombea ugavana wa Mombasa ni 7, akiwemo Abdulswamad Sharif Nassir wa chama cha ODM, Hassan Omar wa chama cha UDA, Daktari William Kingi wa chama cha PAA, Hezron Awiti wa chama cha Vibrant Democratic Party VDP, Said Abdalla wa chama cha Usawa kwa Wote, Daniel Kitao ambaye ni mgombea huru na Shafi Makazi wa chama cha Upya. Boniface Msangi, K24, Mombasa.